Shirika la Viwango Tanzania TBS limekutana na kufanya mafunzo kwa wadau wenye viwanda vya uzalishaji tofali nchini ili kujadili changamoto za sekta hiyo, ikiwa ni sambamba na kutoa elimu katika uzalishaji tofali zinazokidhi vigezo. Akizungumza katika semina hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa upimaji na ugezi wa TBS Mhandisi Johannes Maganga amesema semina hiyo ni katika mwendelezo wa kuongeza ufanisi kwa wadau ambao wapo chini ya TBS katika kuzalisha bidhaa zenye viwango na ubora.
Semina hii inawalenga moja kwa moja nyinyi wazalishaji wa matofali hapa nchini, ili tuweze kupata matofali ambayo yanakidhi ubora. Nyinyi mko kwenye industry hii na mnajua uzalishaji wa matofali unavyofanyika, lakini pamoja na hayo bado mmeona ni bora mje mpate elimu ili muweze kuongeza ubora kwenye bidhaa ambazo mnazizalisha. Ili kutimiza majukumu haya muhimu kwa umma wa Tanzania na pia kwenda sanjari na mikakati mingine ya kitaifa, TBS inaendelea kuandaa semina kama hizi kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini, lengo likiwa ni kujenga uelewa kuhusu umuhimu wa kuzalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango.
Tutapata elimu ambayo itatusaidia katika kuboresha zoezi letu la kuzalisha tofali zetu, kuhakikisha kwamba tunampa mteja wetu tofali yenye ubora wa hali ya juu. Kuna sababu nyingi, miongoni mwazo kwanza ni tamaa ya faida, kwamba inatokea kwamba mtu anataka faida kubwa, kwa hiyo anatoa tofali ya ratio kubwa ili apate tofali nyingi, ili pale anapoenda kuziuza apate faida nyingi, apata quantity nyingi, akiziuza anapata faida nyingi. Lakini pia kuna changamoto ya stiff competition, ushindani ambao kiukweli unakuwa unamfanya mtu anatengeneza bidhaa kutokana na kumwangalia mshindani wake. Kuna kuta mshindani mmoja ana vitu ambavyo vinamfanya anatengeneza bidhaa ambayo ataweza kushinda soko kiurahisi. Kwa mfano, unaweza nikatoa mfano mdogo, utakuta mzalishaji mmoja ana usafiri, anatoa huduma delivery, na mwingine hana huduma delivery. Kwa hiyo yule ambaye ana huduma delivery anaweza akauza tofali kwa bei ya chini kuliko yule ambaye hana huduma delivery. Kwa hiyo inamlazimu yule ambaye hana huduma delivery kuhakikisha na yeye anatengeneza ratio kubwa kidogo, tofali zinakuwa nyingi, aweze kuendana na bei ya sokoni. Kwa hiyo kama tukiweza kutatua changamoto ya stiff competition kwa wafanya biashara wengi wa tofali, basi tutakuwa tumepiga hatua moja au mbili.